Wakazi na wafanyabiashara wanaopakana na ushoroba mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza wametakiwa kuwajibika katika utunzaji wa miti iliyopandwa jirani na ushoroba huo. Agizo hilo limetolewa Aprili 12, 2023 na mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Hashim Komba, wakati akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye zoezi la upandaji miti katika ushoroba mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza, zoezi lililoshirikisha wakala wa DART, benki ya NMB na wakala wa huduma za misitu Tanzania. Akihutubia hadhira iliyoshiriki uzinduzi wa zoezi hilo, Mheshimiwa Komba amewataka wafanyabiashara, wakazi na wote wanaofanya shughuli zao pembezoni na ushoroba wa DART kuhakikisha wanawajibika ipasavyo katika kutunza miti iliyopandwa na inayoendelea kupandwa. Aidha, Mheshimiwa Komba alisema zoezi hilo pia linaunga mkono kampeni ya Safisha na Pendezesha Dar es Salaam inayoratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pia ametoa rai kwa viongozi ngazi za tarafa, kata na mitaa kushirikishwa kuhusu kampeni hii ili kuhakikisha miti hiyo inalindwa.
Maeneo yote ambayo upandaji wa miti utafanywa, pamoja na kumpa jukumu anayelinda miundombinu hii, lakini mamlaka za serikali za mitaa kwenye maeneo yote ambako miundombinu hii ya DART inapita na ambako zoezi la upandaji miti litafanyika, viongozi wetu wa kata na mitaa, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa na waheshimiwa madiwani, chini ya watendaji wetu wa serikali, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata na maafisa tarafa, washirikishwe kikamilifu kuifahamu vyema kampeni hii na watambue maeneo yote ambayo yamepandwa, ili wananchi wanaopita kwenye maeneo hayo na wanaozunguka kwenye maeneo hayo wawe na jukumu la kulinda miti ambayo itakuwa imepandwa mbele ya maeneo yao. Tunafahamu kwamba miundombinu hii imejengwa, lakini pembeni kuna maeneo ya biashara ya watu. Watakuwa na jukumu la kwanza la kulinda miti hiyo. Kwa wajibu tulio nao sisi, baada ya benki ya NMB na DART kuweka ile miche, tutaainisha kipande hiki cha DART, miti hii iliyopandwa mbele hapa anapatikana nani? Kama ni mdau wa biashara, akabidhiwe miti hiyo chini ya usimamizi wa watendaji wetu wa kata na mitaa, ili miti yetu hii iweze kulindwa na kuhifadhiwa.
Mheshimiwa Komba pia amekemea tabia ya uvamizi wa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya waendesha baiskeli na yale ya waenda kwa miguu. Naye mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, Dr. Edwin P. Muhede, amesema kuwa shughuli za ujenzi wa barabara ni miongoni mwa shughuli zinazopelekea kuondokewa kwa uoto wa asili, hivyo wakala una wajibu wa kutunza miti iliyopandwa.
Shughuli zetu ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaondoa ile asili. Tukishaingia kwenye kutengeneza barabara, tunaondoa uoto wa asili kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tuna wajibu kabisa wa kurejeleza ile hali ambayo tunakuwa tulidisturb tulipokuwa tukikuta hali ardhi ikiwa ardhi oevu. Na ndio msingi mkubwa wa kazi hii. Awamu hii, mbali na kupanda, tumejipanga kabisa kimahususi tutaitunza miti. Na nafikiri NMB kwenye kampeni yake kubwa kabisa ambayo imewekwa, imesisitiza sio tu kupanda, imesisitiza kutunza miti. Kwa hivyo hii tunayopanda tutaitunza.
Katika zoezi hilo la upandaji miti katika ushoroba mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza inayoanzia Kimara hadi Kivukoni na matawi yake kutoka eneo la Faya hadi Gerezani na kutoka Magomeni hadi Moroko, benki ya NMB imeupatia wakala wa DART miche ya miti 1000, huku wakala wa huduma za misitu Tanzania ukitoa huduma za kiushauri kuhusu upandaji na ukuzaji wa miti hiyo.